Kuna kauli inasema kwamba mficha marazi basi kifo huja kumuumbua. Waswahili husemaga hivyo. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yana trend town na kitaani pia. Kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana za chini chini, tena chini ya kapeti, kwamba Nana video vixen na actress huyu dada alikuwa anatoka kimahusiano na ndugu yetu kutoka Konde Music Worldwide. Hii ni Konde Gang. Kijana anayefahamika kwa jina la Ibra ambaye sasa hivi yuko on peak na anazidi kuja kwenye moto on fire. Lakini pia Ibra naye alikataa. Sasa kuna mcholo ambao umeweza kuonekana kwenye shingo ya huyu dada na ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa anachora tattoo. Sasa hatufahamu ni leo au ni lini, kwa sababu yeye ametupostia leo huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wakawa wanasema kwamba hapa amemaanisha Ibra wa Konde Gang au kuna Ibra mwingine. Sasa hatuelewi, majina yanaweza kufanana wanazengo, msiunganishe doti, ila Nana leo amechora tattoo ya jina lake Nana, afu akaandika Ibra, alafu kuna alama ambayo iliwekwa pale ni kama ile end, unaelewa hivyo eh? Kwa hiyo alafu kuna juu yake kuna kopa. Kwa hiyo hatuelewi ni Ibra kutoka Konde Gang ama Ibra yupi, ila tutafanya utaratibu wa kumtafuta bibi Nana kujua ni kweli sasa hivi ameamua kuonesha mapenzi yake dhahiri shaili kwa kijana kutokea Konde Gang au sio Ibra huyo. Usiache kutoa comment zako kuhusiana na hii story ambayo inaendelea huko kwenye Instagram, kwenye peji za ndugu zetu. Ukiangalia kwenye peji za wadaku wengi sana wameposti hii story. Kwa hiyo hicho ndio kinachoendelea huko Instagram. Kwa hiyo wewe una lipi la kuniambia mtazamaji wangu kupitia Bona TV? Drop your comments kwenye YouTube channel, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia tunapatikana kwa jina hilo hilo Bona TV. On the MC ilikuwa Vida Mswahili, Vida Mswazi. Ah, yeah.